Kwa jina langu mimi ni John Rubangali Dede, ni mzaliwa Maragoli, mtoto ya Mrogoli mkubwa ule anaitwa Msali. Shule zetu watoto wamechoma, hata wazazi wana kilio kikubwa sana kufatana na gharama wanazopewa kwa shule ambayo watoto wamechoma. Kuna mtoto mwingine pengine hakuchoma, ni mpole, hata walimu wanamjua, is very humble, mtoto mzuri, hana maneno. Lakini wengine wanakuja wanafanya mambo, wanachoma nyumba. Na kufuatana na hilo neno, mimi kama mzee mmoja wa ni kiongozi wa Vihiga Cultural Society kama vice chairman wa Vihiga Cultural Society wa kimila yetu ya Wamaragoli, nimesikitika kwa hili neno. Ningeomba kufuatana na jinsi minister alisema, shida hii ni ya wazazi, wanatakikana wagharamie hasara zile watoto wanachoma shule na uchumi, kutokana na nchi yetu uchumi kushanguka chini kabisa, kushaharibika. Na kwa vile uchumi imeharibika, ekonomi yetu imeenda mbaya, hatujui ubaya huyu unatoka, chanzo chake ni nani. Sijui serikali yetu inaweza kuchunguza namna gani maneno haya, lakini sisi wazee tuliosalia wa utamaduni kama sisi wa Maragoli, mtu yeyote akichoma nyumba, huyo mtu anafananishwa na yule aliyeua mtu. Kikwetu zamani nilipozaliwa, hiyo mwaka wangu nimesema nilizaliwa 1935 December. Ukilinganisha, ukinifikisha mwaka hii wa 2021, unaweza kunipata naelekea miaka 86, naenda kuanza mwaka wa 87, ikiwa nitalala, ikiwa Mungu atanilinda.
Mimi naitwa Japheth Mzembi, ni chief mstaafu wa watoto kuchoma shule ni ya kwamba kitu ya kwanza tuko na madawa za kulevya. Bangi imesambaza kila mahali na madawa za kulevya. Watoto huvuta bangi kila wakati, hata karibu na mashule tuko na bangi. Hiyo inasababisha watoto kuwa hawana nidhamu. Kitu ya pili, kwa shule watoto wamekaa kwa shule kila wakati, hawapumziki. Kuanzia Jumapili mpaka Jumapili wako shule. Hivi vitu vya remedial inatakana ifikiriwe. Watoto wanatakana waende kwa kanisa, pastors wafunze njia ya kuishi, muta wafunze mambo ya utamaduni. Hiyo inafanya watoto wetu, kwa sababu hawajui, wanajiingiza kwa maneno ambayo si nzuri kama kuchoma shule. Kitu ya tatu, michezo. Wakati korona iliingia, imefanya watoto hawaendi michezo, wako tu kwa shule. You imagine mtoto for example, mtoto anakuwa kwa shule Anasoma kutoka asubuhi mpaka anakula supper. From supper wanaanza tena kusoma mpaka saa 4 usiku. Tena wengine wanaamuka saa 9 wanaanza kusoma na walimu. It is overworking. Hiyo bila kupumzika inafanya watoto wanakuwa kama wendawazimu. Hawaendi michezoni, hawana break yoyote, wako tu kwa kalamu. Hiyo kitu inasababisha watoto wetu wanaleta shida kwa mashule zetu. Takana irekebishwe.
Sasa hawa watoto wanaochoma shule, yafaa serikali irudi kwa mashinani, iangalie wazee waliosalia, wachukuliwe, waende wapatiwe interview, ikiwa wamebakia wale wanaweza kupewa uwezo na transport ya kuwafikisha kwa shule, waende kila shule by shule, shule moja kwa moja, wakifundisha watoto. Walimu wawatengee neno la kuweza kuongea juu ya watoto, maana watoto wetu wamechanganyikana na wale wengine, wale sangine hawana kimila. Kuna Kenya hii watu wengine hawana kimila. Mtu anaoa nyumba hii, anaoa hapa, anaoa hapa, hajui shangazi, hajui mjomba, hajui mama yake ni kutoka wapi, ni mjomba wa wapi. Na wazee vijana, watu wa siku hizi wanakwisha soma, wanakwisha sahau kuna kitu kimila.